Watu wangu, msishangae kwa nini nimekaa kwa giza saa hii. Mimi nimekaa hapa nitulize hasira. Juu mi hasira yangu lazima ipigwe na kabaridi na kagiza kiasi ili iishe. Mimi mchana nilikuwa nimekaa tu kwa nyumba vizuri, sina mahali pa kwenda. Nikasikia nimekorogewa kasimu.
Hello babe. Uko aje? Uko kwa nyumba? Mm. Nipe 20, around 20 minutes nikuje. Nakuja.
Sema kuchomoka kwa kitanda.
Sawa. Unajua last time ulinidanganya. Eh, usiniangushe leo poa. Sawa sawa.
Sasa hapa ndio unapiga hesabu, unaona kwa nyumba hakuna kitu safi, nyumba haijapangwa. Sasa ni kucheza kama wewe. Amekupea dakika 20, so lazima within those 20 minutes nyumba ikuwe imeng'ara. Kuweka tu sasa juu hauna time ya kuosha vyombo, unaweka chini ya kitanda faster faster. Hakuna hadi time ya kuoga, so ka passport faster faster, kijeshi, kimwanaume. Sasa juu pia unaona nyumba haujaosha, unaona tu uogee kwa nyumba ili maji yenye itamwagika huko chini ni kupanguza tu, utapanguza floor. Enyewe mwanaume ni kutumia akili. Hii Kenya wanaume ni kusurvive, kucheza kama wewe. Kanyumba unakapanguza haraka. Unapiga hesabu, unaona venye tu unaendelea kudelay ndio anakaribia kufika na hutaki kukachoma. So unatumia supersonic speed. Mpaka mende wenye wako kwa nyumba wanasimama kuangalia nini inaendelea. Kitanda unatandika haraka na unafunika chini vizuri, design vyombo zenye ziko chini hazitaonekana. Kaspray unapiga, unahakikisha nyumba inanuka vizuri. Unavaa kakoti ili akiingia kwa nyumba asione uko venye ulikuwa jana. Position unaweka kameza position, unaamua sasa kuendea tu vitu twa kumspoil. Unapiga hesabu, unaona hiyo haiwezi tosha, so unaamua kuongeza tu maji. Unasikia moja haitaste vizuri, so unaona uchanganye ili taste isipotee. Sasa unaweka position. You are now waiting for the queen. Unacheki saa keja iko fiti, kulala mtalala vizuri, unacheki bed iko fine. Sasa unaamua kumgoja. Masaa inasonga.
Kwani amekaa aje?
Unaamua kumkorogea.
Hello. Oh, ni aje babe? Guys, sitamake kukuja, imagine. Aki nimepatwa na kashughuli na ni urgent, nafaa kuenda huko, unaona? So sitaweza kukuja. Aki, tutaonana tu baadaye. Sahii siwezi make kukuja, imagine. Tutaonana, nitakwambia, nitakupigia. Sawa. Have a nice day. Fit, tutaongea baadaye. Sawa. Bye. He, usingizi muhimu juu we.
Hapo ndiyo hasira inashika. Hasira inaitagwo hasira ya mkizi. Lakini unakumbuka wewe ni mwanaume na ulikuwa umeenda men conference. Unaamua sasa ni kujispoil na ile ulikuwa mspoil nayo. Hakuna kutambua lawama.
Hapo ndio mpaka kawimbo ka Mungu kanaanzaga kuingia kwa kichwa.